بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1445، katika silsila za durus sira Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulimzungumzia katika kikao kilichopita Ummul Mu'minina Khadija radhiyallahu anha, na tukaeleza tukio la kifo cha Ummul Mu'minina Khadija radhiyallahu anha na namna tukio hilo lilivyomwathiri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kufariki kwa Khadija radhiyallahu anha, mke wa kwanza aliyemuoa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Aisha radhiyallahu anha. Na Aisha alikuwa ndiye anayependwa zaidi katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kuonyesha hilo, روى الإمام مسلم في صحيحه وأحمد في مسنده، واللفظ لأحمد عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما كبرت سودة، alipokuwa mtu mzima Ummul Mu'minina Sauda, wahabat yawmaha li, ile siku yake ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemgawia akamzawadia Aisha radhiallahu anha, kwa kuwa alikuwa yajua kuwa huyu ndiye anayependwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقسم لي بيومها مع نسائه. عائشة سيما رضي الله عنها ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapogawa zile siku hunigawia mimi na ile siku ya Sauda kama vile anavogawa siku kwa wake zake. Kwa hiyo ikawa Aisha na siku mbili. قالت وكانت أول امرأة تزوجها بعدي. Hapa ndio mahali shahid. Aisha sema na alikuwa Sauda ndiye mwanamke wa kwanza aliyemuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yangu. قال الحافظ في الفتح معناه, imezoeleka kwa watu wengi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwa Khadija, mke wa kwanza aliyemuoa ni Sauda, kisha ndio Aisha. Lakini usawa ni kuwa ni Aisha radhiallahu anha. Al-Hafidh Ibn Hajar akieleza yasema aqada alaiha ay ala Saudata ba'da an aqada ala Aisha. Tuzungumze aqd an-nikah na aqd az-zawaj. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifungisha ndoa na Sauda baada ya kufungisha ndoa na Aisha radhiallahu anha. Wa amma dukhuluhu sallallahu alaihi wasallam alaiha ay Sauda fakana qabla dukhulihi ala Aisha bilittifaq. Na hapa ndio watu wengi wakaona kuwa Sauda ndio wa kwanza, Yani kule kuingia unyumba, mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia unyumba na Sawdah, kisha ndio Aisha. Lakini katika kufungisha ndoa mwanzo alimuoa Aisha, ile akdi ikapita, lakini hakuingia na yeye unyumba. Kisha akamuoa Sawdah, akdi ilipopita akaingia unyumba na Sawdah radhiallahu anha. Kwa hiyo katika kuingia unyumba Sawdah amemtangulia Aisha radhiallahu anha kwa itifaqi ya wanaovyuoni. Ama katika akdi, basi akdi ya kwanza iliyopita ni Aisha radhiallahu anha, kisha ndiyo ya Sawdah. وروى الإمام مسلم في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قالت: تزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم في شوال. عائشة رضي الله عنها سمع alinioa mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana ile aqdi baina yake yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipita katika mwezi wa Shawwal, yani baada ya Ramadhan. Wabana bi fi Shawwal, na akaingia unyumba na mimi na Aisha radhiallahu anha katika mwezi wa Shawwal, yani alipokwenda Madina. Pia akakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Shawwal. Kwa nini ikawa hivyo? Shawwal ni mwezi ambao ulijulikana tangu wakati wa jahiliya. Kuna wengi katika watu wadhania kuwa hii miezi Muharram, Safar imekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. La, miezi yote hii mnaojua Muharram, Safar ya Hijria hii miezi yote ilikuwepo tangu wakati wa jahiliya, hata kabla ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani ilikuwepo, hii Ramadhani unayosikia. Lakini kwa sababu kwa mfano Ramadhani katika Uislamu ikafunganishwa na ibada adhimu ya saum, nguzo ya saum, watu wakaona ile Ramadhani imekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. La, ilikuwepo tangu na hapo. Kwa hii miezi ilikuwepo tangu wakati wa jahiliya. Sasa wakati wa jahiliya kanat al-arab tatayyaru min aqd al-manakih fihi, Waarabu walikuwa wakiona ni nuksi kuoa katika mwezi wa Shawwal, ni ukorofi kuoa katika mwezi wa Shawwal ama kupita ndoa katika mwezi wa Shawwal. فأبطل النبي صلى الله عليه وسلم طيرتهم، Mtume sallallahu alaihi wasallam akabatilisha hii itikadi yao chafu ya kuitakidi ukorofi katika mwezi wa Shawwal inapopita ndoa. Watazawaja Aisha radhiyallahu anha fi Shawwal, akamuoa Aisha radhiyallahu anha katika mwezi wa Shawwal. Na hapa ndio wanaovyuoni wakataja kuwa yapendekezwa haswa mtu kukusudia kuoa katika mwezi wa Shawwal. Yapendekezwa mtu haswa kukusudia kuwa mimi naoa katika mwezi wa Shawwal ili kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili la kuvunja itikadi chafu walizokuwa nazo watu wa jahiliya. Na mpaka leo kuna baadhi ya watu fikra hii wanayo. Kuna baadhi ya miezi wao waona kuwa ukioa basi ile ndoa itakuwa na ukorofi. Aisha asema hivi kuwa si mimi nimeolewa kwenye mwezi wa Shawwal, nikaingia unyumba na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shawwal. Fa ayu nisa'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana ahdha indahu minni, aniambieni mke yupi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa na bahati kubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mimi? Nani kama mimi? Na ninaolewa mwezi huo. Kumaanisha kuwa ni mambo ya kijahilia tu Wanaoitakidi watu, wala hayana ukweli ndani yake. Na mimi mfano wao, Aisha radhiallahu anha, na mimi ni mfano, nimeolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Shawwal, nikaingia unyumba na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shawwal. Hebu tizama katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani aliyebahatika naye kuliko mimi? Na ni kuonyesha kuwa hili jambo ni watu tu wafikiria, wala halina ukweli ndani yake. وكان عمرها رضي الله عنها عندما عقد عليها النبي صلى الله عليه وسلم 6 سنين. Na umri wake radhiallahu anha ilipopita aqdi, alikuwa Aisha umri wake ni miaka 6. Na hii ni kuonyesha kuwa aqdi yaweza kupita hata ikiwa ile binti bado ni mdogo, ile nikahi yaweza kupita. Akabakia kwa wazazi wake mpaka akakua, kisha akapelekwa kwa mume wake. Wala ba'sa bidhalika. Na ndio kuna ada mpaka leo kwa baadhi ya nchi za Kiarabu wa watu wakishaenda kuposa wakalipa na mahari, wakati mwingine pale pale yafungishwa ndoa, kisha harusi yenyewe itakuwa labda baada ya mwaka, baada ya miaka miwili, lakini ile ndoa ishafanya nini? Ishapitishwa pale, akdi ishapita. Sasa yule mtoto wa kiume akiwa yataka kuja kutembelea wale wazazi wa mtoto wa kike, khalas washakuwa wazazi wake, maana akdi ishapita, weza kuingia nyumbani, za kutoka. Na hili jambo alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yaweza kuingia katika nyumba nani? Ya Abubakar as-Siddiq bila matatizo yoyote, kwa sababu tayari ashamuoa Aisha radhiallahu anha. Kwa mama yake ikawa ni mahram Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahram wake. Kwa hivyo hana tatizo lolote ya kuingia ndani ya nyumba na kutoka. Na hii lau kama watu wataitabikisha leo itasaidia kuondoa matatizo mengi sana. Kuna baadhi ya vijana huenda kuposa, wasema wenyewe akafungisha, akalipa na mahari, kisha akaambiwa sasa wajua kidogo mtoto yosoma sijui kozi gani, itakuwa baada ya miaka miwili ya harusi. Katika hii miaka miwili kuweza kupita mambo mangapi pale katikati, hasa katika hii asri tunayopita ya mitandao. Kwa hiyo pitisha akdi nikah, roho yake iwe baridi, yule mtoto yaweza kuja kuwatembelea watu wake, kumuona yule ambaye atakayekuwa mke wake, azungumza naye, ni bibi yake tayari, ni mke wake. Hata ukamwambia utaongojea miaka miwili, hana shida, jua huyu ni mke wangu. Lakini yeye akalipa mahari kila kitu, kisha hakuna ndoa yoyote iliyopita, na mabalaa yakatokea hapo. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili walikuwa wakilifanya na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Kwa hiyo akamuoa Aisha radhiallahu anha akiwa na umri wa miaka 6, yani bimaana aqdi nikah imepita. Wabana bi Aisha asema, na akaingia na mimi unyumba, wa ana bintu 9 sinin, na mimi ni binti wa miaka 9. Sasa kuna baadhi ya watu ili kuwafurahisha makafiri wakataa hii hadithi. Yani waona makafiri wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia unyumba na Aisha na miaka 9. Mwanzo hebu uulize swali, huyo Aisha mwenyewe radhiallahu anha ushamsikia akilalamika? Hata siku moja alilalamika akasema kuwa mimi napelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa binti mdogo nadhulumiwa? Ulisikia hiyo katika tarehe hata siku moja? Ama wasikie yuwafurahika kuwa aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliishi maisha mazuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa asli na chimbuko ya jambo ushamsikia yeye mwenyewe alalamika, hata wewe useme. Alafu jambo lingine, watoto wa kike hawako sawa. Wako wale ambao miaka 8 9 tayari ashavunja ungo, bimaana ashabaleghe. Na anapobaleghe mtoto wa kike tayari aweza kuingia unyumba, kinyume na wanavyofikiria baadhi ya watu. Leo hii kasumba imetuingilia sisi Waislamu mpaka sisi wenyewe. Mtoto wa kike akitaka kuolewa kwambia hajafika miaka 18. Hajafika miaka 18 mpaka afikie miaka 18, mdogo bado.
Ukaona bakia miaka 15, 16 bado mdogo, mpaka miaka nani aliyekuambia kufika miaka 18 ndo mtoto wa kike ashabaleghe ama ndio yafaa kuolewa? Sasa hili ni tatizo lingine. Ndiyo ziko kanuni za kiserikali pengine zimewekwa namna hiyo, lakini tukizungumzia hukumu ya hili jambo katika sheria ya Kiislamu, wewe kumuona mtoto wa kike amefika miaka 18 wasema ndio yuolewa pale, ama ndio yuwaruhusiwa kuolewa. Na wengine wako watoto wa kike ambao huachwa mpaka akafika miaka 20 na 25, 26. Kwa nini? Asoma, asoma, akimaliza kusoma afanya kazi, afanya kazi, amefika miaka 30, 35. Makosa. Yule mtoto wa kike akijiliwa ataka kuolewa, muozeshe, maadamu umri wake umefika wa kuolewa, muozeshe, simbakishe. Hasa katika asri hii tunaoishi sisi na fitna nyingi sana, hatari hatari sana, si kwa watoto wa kike, si kwa watoto wa kiume. Tu katika hali ya watu na tabia zilivyobadilika, imekuwa ngumu leo tarbia, ni ngumu sana yule mtoto kumdhibiti na kumwelekeza mpaka akakuelewa, ngumu sana. Kwa ilikuwa sasa hivi ndio watu wakimbilie katika jambo la nini, la kuwaozesha vijana na kuwaozesha mabinti, lakini maal asaf kila fitna zikizidi na wao pia wazidi, na hili nkosa hili. Kwa hivyo wazazi ni lazima walitizame makini sana. Taiba mpaka afikie miaka 18, kwa sababu kanuni ya kiserikali yasema hivyo, hamna shida, lakini tayari ishapita akdi. Hata akiona miaka 15, 16 ishapita akdi, ili kusije kukatokea mabalaa pale katikati. Wallahu musta'an. Allahu musta'an. Makafiri wapiga kelele, wamtetea nani? Ati wamtetea Aisha radhiallahu anha, si mu Waislamu mwanzo, ama feminist na nani, wazungumza mazungumzo hata hawaelewi kichwa wala miguu. Wallahu musta'an. Kwa ukaona wapiga kelele sasa wale Waislamu wale ambao modern Muslims wale naitwa hivyo, wale ambao kitu chochote makafiri wakisema wao wataka kukifanya katika Uislamu kiko hivyo. Kafiri kafiri, mwache abaki na ukafiri wake mwanzo asilimu, kisha ndio tukae tuzungumze zungumzo kama hayo. Aslan kafiri, usifikirie kuwa ukisema Aisha radhiallahu anha, kuna mmoja namsikia anaolewa na miaka 18, she was 18 years old. 18 years old. Ndio atasema Mtume Muhammad sallam ni mkweli. Yani tuseme imfikie hivyo ndio ashamkubali Mtume Muhammad sallam ni mkweli? Ha? Bali katika historia ya wafalme wao kule katika nchi zao wako wengi tu walioona na umri wa miaka hayo watoto wa kike, na wengine wakaolewa katika hali kama hiyo, wala hakuna mtu yoyote aliyepiga kelele, lakini kutaka kumfanyia taan Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili jambo la kuwa Aisha radhiallahu anha ameolewa na miaka mingapi limethubutu sahihi katika Bukhari na Muslim, halina shaka ndani yake. Yeye mwenyewe Aisha radhiallahu anha asema maneno. وفي رواية أخرى عند الإمام أحمد في مسنده بسند صحيح على شرط مسلم قالت عائشة رضي الله عنها: تزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم متوفى خديجة قبل مخرجه إلى المدينة بسنتين أو ثلاث، وأنا بنت 7 سنين. Aisha sema alinioa mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipofariki Khadija radhiallahu anha, kabla ya kutoka kwenda Madina kwa miaka miwili au mitatu, maana kabla ya hijra kwa miaka miwili au mitatu. Na mimi nilikuwa wakati huo ni binti wa miaka 7. Sasa kuna mgongano hapo. Kuna wengine wakishasikia kama hivyo sema ona, tukiwaambia ikuthubutu, wengine nasema miaka 6, wengine nasema miaka 7. Taratibu.
Taratibu. Kuna baadhi ya watu wataka kuingilia mambo hata hawayaelewi. Waache wanaovioni wa kueleza. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala: wa amma qawluha radiyallahu anha fi riwayatin tazawwajani wa ana bintu sab'in, wa fi akthar ar-riwayat bintu sittin. Ama kauli yake Aisha radhiyallahu anha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amenioa nikiwa na umri wa miaka 7, na katika riwaya nyingi nikiwa na miaka 6. Faljam'u bainahuma annahu kana laha sittun wa kasrun, bimaana Aisha akiolewa alikuwa na miaka 6 na miezi kadhaa, kama miwili mitatu hivi. Fafi riwayatin iqtasarat ala as-sinin, kwa katika riwaya akawa ataja ile miaka yani 6. Wa fi riwayatin addat as-sanata allati dakhalat fiha, na katika riwaya nyingine akauhesabu pia ule mwaka ambao ameuingia. Kwa mfano mimi nina miaka 20 mfano, lakini nimeingia miaka 20 miezi miwili iliyopita. Sasa hii miezi miwili iliyopita hii ambayo iko mbele ya miaka 20, maana yake katika mwaka wangapi? Wa 21 wako. Umeelewa? Kwa hivyo Aisha radhiallahu anha akisema miaka 6 kusudia umri wa miaka yake, akisema 7 huwa amehesabu na ule mwaka ambao tayari ameingia. Ndio maana katika riwaya nyingine anasema miaka 7. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله katika البداية والنهاية، الحافظ ابن كثير asema وهذه السياقات كلها دالة على أن العقد على عائشة رضي الله عنها كان مقدما على العقد بسودة. Hizi riwaya zote zaonyesha kuwa ile aqdi ya kuolewa Aisha radhiallahu anha ilimtangulia aqdi ya Sauda binti Zam'a radhiallahu anha. Baada ya kuolewa kwa Aisha radhiallahu anha, thumma aqada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Saudata binti Zam'a radhiallahu anha baada Aisha radhiallahu anha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Sauda binti Zam'a radhiallahu anha baada ya kumuoa Aisha radhiallahu anha. وهي أول من دخل بها الرسول صلى الله عليه وسلم بعد خديجة رضي الله عنها. Na yeye ndiye mwanamke wa kwanza ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia na yeye unyumba baada ya kufariki kwa Khadija radhiallahu anha. Wanfaradat bihi nahwan min 3 sinina au akthar, akabakia Sauda na Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Huko Aisha tayari ndoa imepita, lakini hayuko katika unyumba, yani hajaingia unyumba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa Sauda yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake kwa miaka 3 na kidogo ziada au zaidi, hatta dakhala ala Aisha, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia unyumba na Aisha baada ya hijra. Na Sauda radhiyallahu anha, kuna kisa ambacho akieleza yeye kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. أخرج الإمام أحمد في مسنده والحاكم بسند حسن عن أبي سلمة ويحيى قال: لما هلكت خديجة رضي الله عنها جاءت خولة بنت حكيم امرأة عثمان بن مظعون رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alipofariki Khadija radhiallahu anha, akaja Khawla bintu Hakim kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Faqalat, akamwambia ya Rasulullah, ala tazawwaju, ashafariki Khadija radhiallahu anha, uowi si uowe ya Rasulullah. Qala man, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza nani ni muoe nani, una fikra labda? Qalat in shi'ta bikran wa in shi'ta thayyiban, ikiwa wataka tutakuozesha mtoto wa kike bikra, ama ukitaka tutakuozesha mwanamke ambaye tayari ashaolewa, pengine bwanake kafa ama akawachwa. Qala faman albikr, akauliza huyo bikr ni yupi? Qalat ibnatu ahabbi khalqi llahi azza wa jalla ilaik, binti yake yule unayempenda zaidi katika viumbe wa Allah, yani Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye ni Aisha bintu Abi Bakr, amkusudia binti yake Abu Bakr Aisha. Qala wa man ath-thayyib, na huyo mwanamke thayyib ni yupi? Yani mwanamke mkuu kama wanavyoita, mke mkuu ni yupi? Qalat Sawdatu bintu Zam'a amanat bika wattaba'atka ala ma taqul, Sauda amekuamini na akakufuata katika yale uliokuja nayo na yale unaoyasema. Qala fadhhabi fadhkurihima alayya, basi nenda kwa wote wawili, huyu na huyu. Qalat fadhhabtu ila Sawdata binti Zam'a, nenda kwa Sauda binti Zam'a. فقلت لها ماذا أدخل الله عز وجل عليك من الخير والبركة، ni baraka na khairi iliyoje iliyokujilia wewe. Qalat wama dhaka, kuna nini kwani jambo gani hilo? Qalat arsalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhtubuki alayhi, amenituma Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kumposea wewe yeye. Qalat wadidtu, sasa mimi napenda iwe hivyo, napendelea iwe hivyo. Udkhuli ila abi, nenda kazungumze na babangu kamueleze. Fadhkuri dhaka lahu, mtajie hilo. Wakana shaykhan kabiran qad adrakathu as-sinnu, na alikuwa ni mtu mzima, yani maana ashakuwa mtu mzima. Qad takhallafa anil hajji, mpaka pia hija mwaka huu alikuwa hawezi kwenda. Fadakhalat alayhi, sababu alikuwa akihiji tangu wakati huo, hata wakati wa jahiliya alikuwa akihiji. Akaingia kwake, fahayatu bitahiyati aljahiliya, sababu wakati ule ilikuwa bado mwanzo mwanzo wa Uislamu. Kamsalimia, faqalat man hadhihi, yule mzee akauliza nani huyo? Faqalat Khawlatu bintu Hakim. Qala fama sha'nuki, una nini? Qalat arsalani Muhammad ibn Abdullah akhtibu alayhi Sauda, amenituma mimi Muhammad Abdullah alayhi salatu wassalam nije nimposee Sauda. Qala kuf'un karim, kufu yani ni mtu ambaye astahiki kuozeshwa huyu binti, unaona, si mtu ambaye yuko chini yake. Nitawapeni mfano. Binti amelelewa malezi mazuri, kwa mfano amehifadhi Qur'an, amesoma dini yake vizuri, multazima bidiniha, ameshikamana dini yake kisawasawa. Kisha akaja kijana ataka kumposa yule binti. Yule kijana aliyekuja pale mlaji marungi, mfano mlaji marungi, kuswali mara yuwaswali mara haswali, aswali Ijumaa Ijumaa sana na Idi kama ilivyo. Kisha ankuja pale asema nitaka binti mwenye dini. Unajua mimi nafuata yule mwenye dini. Hivi huyu astahili kuozesha huyu binti? Kwa tukisema si kufu, maana yake huyu hayuko sawa kuozeshwa binti huyu, sio unifahamu? Wewe mwanzo ungefanya wewe uwe kama yeye yule binti, kisha ndio ukasema mimi nataka mwenye dini, sababu yule binti pia yeye wataka mwenye dini. Hawezi kukubali tu hivi hivi, yeye pia atauliza yukoje katika dini yake, unaelewa?
Wewe ataka mwenye dini na mwenye dini huitaki wala huna habari nayo. Ataka mwenye dini. Jamaa ndio wako hivyo, wengi utaona wako hivyo. Ataka ile khairi lakini yeye mwenyewe haifuati ile khairi. Tulipokuwa tusoma Damaj kule Yaman, kwa tukisoma Yaman kule, wallahi sifanyi dhihaka, ukisema wataka kuoa wapi kwa familia ya mtu fulani, useme kwa mfano, waseme mimi nitakuoa kwa mzee Shapi, ana binti mfano, hana, nawaambia tu mfano. Sasa ukaja pale, umekuja sio utakuoa, waambia sasa huyu binti amehifadhi Qur'an, amehifadhi Bukhari, amehifadhi Muslim, kwa mfano Riyadh Salihin, Bulughul Maram. Wewe umehifadhi nini? Moja pale Arbauna Nawawiya. Unahifadhi nini? Arbauna Nawawiya. Okay, haya tutakujibu. Ukitoka kujibiwa kidogo, wewe kaa kando, huyu si sawa na wewe, huwezi kuwa sawa na yeye, kwa wewe kaa kando, nenda katafuta Arbauna Nawawiya, kitabu kizuri Arbauna Nawawiya. Lakini sasa utapima na Bukhari na Muslim kidogo wewe uko sasa, wewe si kufu kwa huyu, umefahamu? Sasa waja mwingine, yule binti aulize amehifadhi nini huyo? Mimi nimehifadhi Qur'ani, Riyadhus Salihin, Umdatul Ahkam, Bulughul Maram. Na huyo binti mimi nimehifadhi Qur'an na Riyadhus Salihin mfano. So sasa wewe wastahili kuozeshwa binti, waozeshwe yule binti. Hivyo ndio inafanyika. Na hivyo walikuwa wakifanya hata salaf. Mmoja katika imatul hadith, kama sikukosea, imma al-Auza'i ama az-Zuhri, nafikiri az-Zuhri, sikumbuki. Yule ambaye yuweza kukumbuka kisa ataelewa anazungumza nini. Amekuja mtoto wa ndugu yake, yani bimaana yule binti yake huyu al-Imam ni mtoto wa ammi yake yule kijana alikuja kuposa pale. Akamuuliza, hal tahfadhu shay'an min al-Quran? Qala la. Suratul Fatiha kidogo kidogo na sura ndogo ndogo. هل تحفظ شيئا من شعر العربي؟ قال لا. هل تحفظ شيئا من قبل أبو حديث الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قال لا. قال فعلى ما أزوجك، nikuozeshe kwa lipi wewe? Ni kweli mtoto wa ndugu yangu wewe, lakini nikuozeshe kwa lipi huyu binti? Wewe uko chini sana. Tofauti bwana. Sasa watu wakifikishwa hivyo ndio wataona mimi nataka yule mwenye dini, njoo kaa hapa. Hata ukuhifadhi, wewe shika msahafu tu usome. Chukua msahafu soma. Fungulie. Soma. Ho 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 ho, onyeshwa kidole mlango. Ho, haya. Upewe binti wewe anahifadhi Qur'ani mwenyewe atakusoma gota gota. Gota gota shekhe bwana. Watu wangefanywa fanywa hivi, wangefanya adabu, wangejua umuhimu wa kusoma hii dini. Si mtu yuaje tu nitakuoa bana. Mwambie soma suratul Fatiha usikie vituko. Suratul Fatiha utasikia vituko. Allahu almusta'an. Kufun karim. Baba yake Sawdah asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufun karim. Madha taqulu sahibatuki? Mwenzako asemaje? Yani Sawdah asemaje? Amekubali? Qalat tuhibbu dhaka, yani ameridhia hilo, alipendelea. Qala du'uha li, mwite hapa. Fada'atha, akamuita. Faqala ay bunayatu, ewe binti yangu, inna hadhihi taz'umu anna Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib qad arsala yakhtubuki au yakhtibuki, amemtuma Mtume sallallahu huyu mwanamke asema amemtuma aje kukuposa. Wa huwa kuf'un karimun atuhibbina an uzawijaki bihi, wapendelea nikuozeshe? Qalat na'am, akajibu ndio, sababu Bikr ndio huwa aona haya kusema. Thayibi yasema.
Sababu ajua mambo ya ndoa. Pia ndiyo. Qala id'ihi li, akamwambia basi mwite. Akamwambia Khawla, nenda kaniitie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilayhi fazawajaha iyahu, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam sahali kabisa akamwozesha pale pale, yakaisha, ashamuoa. Si lete za kilemba, maziwa ya kuku, si kitu gani. Kuna watu bwana wana taabu kweli kweli, wallahi taabu sana. Hujamaliza ile waambia sasa kuna ile ya wazee tena, wazee wanketi pale wankutodhea vitu hivi salala hamuhusu wala nini, wafanyia vijana mambo mazito kweli kweli. Wewe waenda pale, uenda kuoa, watarajia utamkuta baba binti pale na ndugu zake pengine, kwa mfano, waja kuta jamaa wamekaa, utafikiri umeua, watakuhukumiwa, wamekaa pale. Sasa kijana umekuja, si wajua desturi zetu? Sisi tunajua mila ya Uislamu yatuelekeza vipi, lakini kuwatia watu uzito, sijui ambiwe yule mtoto akishalipa ile mahari ambiwa bado kuna sijui gani, na kuna mila nyingine za ajabu tena nyingine. Hata baada ya kuoa mtu ataka kwenda kumchukua mkewe, mlangoni pale angojewa, si mwajua hizo mila, asipolipa apigwa mangumi. Wallahi alazim, hamjasikia hizo habari? Ziko katika baadhi ya sehemu, vita mpaka alipe atiingie, na akishalipa hapo jua usione ndo ashaingia. Huko huko kwenye chumba huko pia kuna watu wanketi mlangoni, watu wangojea ni senti zilipo ndo wakupe ruhusa uingie. Sasa hizi mila hizi ambazo si za sawa, watu watakana wajiepushe nazo. Mambo yashapitikiwa na wakati haya, watu wansoma dini bwana. Nishaona mimi harusi moja kitambo, jamaa amefanywa hivyo, sisi wadogo jirani, sijui mila za wapi hizo. Jamaa waketi mlangoni, hey, hey, mara si ngumi hapo, kumbe wale watu wa bwana harusi wale maboksa, wallahi hapa kati chini, shemegi huyo mdomo nusu, pigwa ngumi sawa sawa, ule mwingine pigwa ngumi sawa sawa. Ya nini hii harusi ni fujo? Wallahi watu wakapigana mangumi hapo mpaka sasa. Harusi gani? Watu waingia kwenye ndoa waheshimiana. Yule mtu amekuja kumuoa dada yako ama binti yako kwa heshima, na wewe pia umheshimu. Watu waungana katika heshima, si katika kupigana mafujo na kupigana mangumi. Wallahi watu wapigana mpaka leo. Kuna baadhi ya watu ya mambo hawajawacha mpaka leo. Lazima alipe, lazima alipe. Kitu gani? Ashalipa mahari kuishi. Tizama namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam muoa Sawdah. Very simple, sahali kabisa. Na ndio hizi harusi zenye baraka zitakazofuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu musta'an. Lamma kabirat Sawdah, kumalizia Sawdah alipokuwa mtu mzima akiwa Madina, khashiyat an yufariqaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alichelea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aweza kumwacha sababu hana tena raghba na yeye. Fasalathu an yaj'ala yawmaha li'Aisha radhiyallahu anha, akamtaka siku yake ampe Aisha radhiyallahu anha, wala yufariqaha, wala asimwache. Fafa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivyo. والحديث عند الترمذي في جامعه بسند حسن عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: خشيت سودة أن يطلقها النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: لا تطلقني وأمسكني. Sababu alikuwa yuwataka abakie na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kesho awe peponi na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waj'al yawmi li Aisha, fafa'ala, siku yangu nimempa Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyia. Fanazalat fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair. Ikawa hiyo ndio akatanaza siku yake akampa nani? Akampa Aisha radhiallahu anha.
Tayib, hii ilikuwa ni katika kugusia baada ya kufariki Khadija radhiallahu anha, wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowaoa. Biidhnillahi taala turudi tena katika kuanza kueleza matukio yaliyotokea baada ya kifo cha Abu Talib, namna Makuraish walivyomuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fiik.